Mimi nimekuja hapa kuwauliza jameni, nilisimama nikasema ya kwamba hatutaki mwananchi auze shamba yake tena ama auze ng'ombe yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia bima ya afya ya SHA na vile vile kupitia ile pesa tumeweka kwa budget. Tumeweka budget shilingi bilioni 21, hawa kina CNN wanajua. Tuko na pesa ambayo tumepangia sasa mambo ya universal health coverage. Pale nyuma wananchi walikuwa wanauza mali yao kwenda kulipa gharama ya hospitali, si namna hiyo? Ndio tukasema ile NHIF ambayo ilikuwa inasemekana ni ya watu wako na kazi, watu wako na uwezo, watu wako na mali. Tukasema tuondoe mambo ya NHIF, tulete mambo ya SHA ambayo itasawazisha Wakenya wote. Sasa wewe mwananchi wa hapa kwa siku, nataka unisikize vizuri. Mnanisikia? Sasa maneno ya afya tumebadilisha. Tumebadilisha sheria. Tumeweka sheria ine mpya. Kila mwananchi wa Kenya sasa ako na haki ya kwenda hospitali, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa na mtu yeyote. Nyinyi mnanisikia? Wacha nirudie, naona kama hamjasikia vizuri. Mimi nimesema nataka unisikize tena vizuri. Nimesema hivi, tumebadilisha sheria ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema serikali iweze kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anapata matibabu ya hali ya juu na sio kwa kulipa. Na ndio sababu hiyo tumetengeneza universal health coverage na tukasema SHA, mbali na vile ilikuwa inafanywa kule ya NHIF, lazima ukuwe na kazi, lazima ukuwe na pesa ndio ujiandikishe. Tukasema hii ya SHA kila mwananchi ajiandikishe. Kujiandikisha ni bure, wewe uenda ujiandikishe. Ukishajiandikisha, wachia Malombe na mimi, tutapanga mambo ya matibabu. Malombe atapanga madawa kwenye hospitali, mimi nitamsaidia. Tutapanga equipment, mimi nitamsaidia. Tutapanga madaktari, mimi nitamsaidia.